Harmonize apishana na Diamond Platnumz Zanzibar. Wakati Diamond Platnumz akitua Zanzibar kwa tua ya wiki mbili, upande wa Harmonize alikuwa akiondoka akielekea Kenya. Mpishano huo umekuwa mtamu sana, kwani Diamond Platnumz aliingia zake Zanzibar kwa tua wiki mbili akijizatiti zaidi kukamilisha albamu yake. Wakati huo huo, Harmonize akijinadi ya kwamba albamu yake ni tayari, akiwa katika safari yake kuelekea Kenya. Na alipofika Kenya, hiki ndicho alichokisema Harmonize: "My album is done, time to flex, Nairobi what's up." Pia aliposti tena katika ukurasa wake wa Instagram akiandika "Nairobi we here", baada ya kutua na kuwasili nchini Kenya. Msafara wake huo ukiwa ni pamoja na Wanakonde Gang hapo nchini Kenya. Katika albamu yake hiyo ya High School alijinadi kwamba itakuwa ni albamu ya mapinduzi, kwani imekuja kuwafunza na si kinginecho, na akadai kwamba hana haja sasa ya kuweka wasanii wengi kutoka nje Nigeria na sehemu zinginezo ili ionekane eti wanambeba. Safari hii Harmonize ameamua kupambana ye mwenyewe ili kudhihirisha ukubwa wake uko wapi. Hata hivyo, alidai kwamba hataacha baadhi ya wasanii kutoka Zanzibar ili kuzidi kuinogesha albamu yake. Hata hivyo, Harmonize kabla hajaachia albamu yake aliahidi kwamba endapo wimbo wake wa Attitude utakapofikisha views milioni 10 ataachia ngoma nyingine kali zaidi. Na ukiicheki Attitude tayari na milioni 9, kwa sekunde yoyote itafikisha milioni 10. Hii ina maana gani? Ina maana muda mchache kuanzia sasa Harmonize ataachia ngoma yake ambayo aliahidi. Mpishano huu inakuwaje? Harmonize ametuahidi hivyo, aishakamilisha albamu na amesema itatufunza, huku Diamond akienda kukamilisha akisema hiyo albamu yake haitakuwa ya kawaida. Je, wanachokiongea ndicho ambacho tutakipata? Mimi nawe tusubiri zitakapoachiwa tutajionea wenyewe. Kila ambacho anakisifia Wasafi ama Konde Gang kina maana gani tutajua.